Sikiliza nikwambie Maira, hautakiwi kulia. Wewe ndio umeliamua hili, kwa hiyo unatakiwa ulimalize. Umeamua kushika mimba, hivyo unatakiwa kulea kama mama, na unafahamu fika hali halisi ya maisha yangu, lakini wewe ndio umekuwa mstari wa mbele kubeba ujauzito. Siwezi kukupinga kwa sababu ni maamuzi yako, lakini kuna mission nataka tufanye.
Safari ya maisha, kuna milima na mabonde, mawio na machweo, kicheko na kilio, jana juzi leo, kukosa mwelekeo, mawio na machweo, kicheko na kilio, jana juzi leo, kukosa mwelekeo.
Siku zote maisha hutafsiriwa kama safari ambayo tunatarajia kuona mtu anapita kwenye barabara ambayo huwa na milima, mabonde, miti, nyasi, makorongo na vingine vingi. Mtu huyu ambaye atakuwa na uthubutu wa kuweza kupitia raha na karaha ndiye mwenye.
Da mama, mbona hujafungua saluni leo?
Leo nimeamua kupumzika kutokana na mambo yangu mwenyewe. Maana hizi kazi bila kujipa hofu wewe mwenyewe hutopata kufanya kupumzika kwa vile.
Naona umejipa hofu mwenyewe.
Ukiziendekeza hizi kazi, yani hutopata kutembelea watu wala kusalimia mtu. Kwa hiyo tu uamue mwenyewe kufunga ufanye mambo yangu. Hata hivyo leo kuna mtu hapa namsubiria hapa hapa na miadi naye.
Haya bwana, ndo kazi za kujiajiri hizo.
Vipi naye maendeleo yako?
Hivyo hivyo tu.
Kazana basi maisha haya na wewe, sio umekaa tu nyumbani.
Haya sawa.
Lakini sasa hivi maisha safi tu kwema.
Sasa hivi salama.
Maisha sasa hivi lakini fanya uchangamke nayo.
Shida ya nini tena? Mshike kutumuinue.
Nyanyuka. Pole.
Pole. Kadondoka vibaya.
Uwe makini basi wakati wa kutembea jamani na hali yako.
Taratibu. Aya sawa. Hebu kaa kwanza. Taratibu.
Hebu sasa ngoja mimi nikamchukulia maji.
Aya sawa, kamchukulie.
Pole. Asante.
Pole jamani, uko unajisikia kizunguzungu?
Nimejikwaa.
Dama mfanye haraka. Pole jamani.
Asante.
Ungesogea kwa huku kidogo.
Sasa Amna, asante. Mimi naenda.
Unaenda?
Eh.
Jamani, si unajisikia vibaya, sogea kwanza hivi kidogo ukae.
Amna. Ishapoa tayari.
Mara hii tu.
Eh, asante. Siku nyingine.
Taratibu basi.
Asante.
Pole.
Mwenyewe kashaondoka.
Yaani ina maana umemruhusu aondoke na hali yake vile jinsi alivyo?
Nimemwambia mimi, kaniambia anajisikia vizuri.
Simu yangu
Simu.
jamani.
Simu sijaona simu mimi hapa.
Mimi simu yangu najua kabisa nimeiweka hapa, nimeenda kuchukua maji. Narudi simu, jamani, simu yangu mimi haipo. Jamani, simu yangu tu eh.
Au utakuwa uliingia ndani ndio umeiacha.
Wewe, mimi simu yangu najua nimeiweka hapa. Au yule binti kaondoka na simu yangu.
Hapana, hajaondoka nayo, mimi nimekaa naye muda wote hapa. Na nimemuinua mimi ameondoka. Hajachukua simu.
Wewe. Wewe.
Ehe, atakuwa huyo huyo kaka. Wewe kaka, tunaomba simu yetu.
Simu gani? Ah.
Mwanangu, mimi simu yangu jamani, simu yangu ngoja.
Sasa jamani,
Wewe kaka, umechukua simu yetu turudishe.
Sasa mimi jamani nimechukuaje simu wakati mimi natoka zangu huku jamani?
Yaani wakuta makopo hawezi kama nini, rudisha simu ya watu. Kwa sababu sisi tumekaa pale afu tunakuona unatokea huku.
Hebu ipige simu yangu kwanza. Piga hiyo namba. Yaani simu dakika.
Haipatikani.
Unaona sasa? Tatizo yenu nyinyi yani ndio mlivyo yani wanadamu.
Simu yangu jamani.
Sasa niweza kuchukua simu yako dada. Ah. Yaani nyinyi kila siku nyinyi ndio mlivyo nyinyi. Mnapenda sana kuzalisha maskini nyinyi. Hiyo kofia yangu.
Shemeji, mambo vipi?
Safi.
Niambie.
Ah, shwari. Mimi nimeleta mzigo hapa.
Tatizo zako bwana, biashara zako bwana zina kichwa wala miguu rafiki yangu. Ah, asa simu gani?
Sasa hivi mambo yamekuwa magumu sana, upatikanaji wa hivyo vitu.
Ah. Sio kihivyo bwana, jitahidi mlete brandi bwana. Vitu kama hivyo watu hawataki bwana. Sasa hivi watu wamejanjaruka. So watu sio washamba kama zamani bwana. Leta brandi shemeji, basi vitu gani hivi? Hivi vitu zinauzia ndani rafiki yangu. Leta mzigo mzigo bwana. Biashara kisha kama hizi mimi sifanyi bwana.
Mimi ndo nimefanikiwa hiyo.
Sasa sijui nakusaidiaje rafiki yangu. Sasa sikia, fanya kitu kimoja. Wewe nenda. Mimi baadaye nitakufanikishia nusu. Alafu tukishafanya biashara mimi nitakumalizia hela yako.
Lakini mimi nilikuwa na shida, naomba tu nisaidie hata kidogo basi.
Unaona sasa, mimi ndio maana sipendi kufanya kazi na watoto wa kike bwana. Shika goboro lako kauze mwenyewe. Shika goboro lako kauze mwenyewe bwana.
Basi sawa. Haina shida.
Dude lenyewe ile aliuziki hapo, tunataka hela sasa hivi, unataka mimi nipatie hasara. Sisi vyenyewe vya mchongo hivi hapa. Sisi tunaambia tafuteni vitu brandi ndio vinauzika. Sasa vitu kama mimi napeleka wapi? Eh? Mimi nakaa nalo tu ndani kwenye maboksi yako mengi yani nimefungia ndani. Ah, hana dili. Mtu akaa nao wiki ya kwanza, wiki ya pili na basi boshen. Sasa hivi ana akili. Sasa hivi watu wana simu bwana. Sio vitu kama hivyo. Ah. Oa mdogo wetu.
Ah, mkubwa vipi?
Bomba vipi?
Ili wapo baba.
Sema wewe dogo unazingua kinoma.
Nisi kukataza masuala ya kuvuta vuta fegi hapa. Familia yako wenyewe mapasta mwanangu, muda wote nigonge bongea mlango. Hebu nitembezee kwanza.
Da.
Na kwenyewe kwanza usalama upo kwanza, unakuwa kwa shati nini, unajikuta utawala nini au sio? Mdogo wangu wewe.
Sema nini? Katika michongo yangu mjinga kaingia kwenye 14 zangu mwanangu. Kuna mzigo hapo baba. Sijui mimi sio mtu wa kufeli mjomba, uchekishie sasa.
Ili si iPhone babu ili. Ili si iPhone.
Baba lenyewe hilo mwanangu, si unaona mzigo?
Sasa unazingua ili mwanangu, hapa miayusho tu. Yaani hapa alitoki loki. Kwanza mzigo hapa iCloud. Ushanielewa? Afu kenda kumpelekea bosi Isa. Miayusho tu. Yaani hapa hamna hela, hamna nini. Si unanielewa? Yaani hata hapa, yaani hata hela majenyi hapa tu mwanangu, yani hatupati. Kila siku nakwambia ni mishe zako, afu kila siku tunarudia mambo yale yale, afu nachukulia poa tu.
Sema blaza, ushaanza kunizunguka mwanangu. Mimi nakuleta mchongo hapo, mzigo D, simu kinanda, ukigusa simu inagusika, milio ile ile yani. So nasemaje simu sio mchongo mwanangu.
Unanifundisha kazi au sio? Mimi anza kwenda leba kabla yako. Mshamba. Ushaanza kupanda juu siku hizi kichwani, watu wanaleta jeuri tu. Unaongea ongea tu ngonjera zako na tamba tamba tu ama nini? Angalia. Sikiliza sasa nikupangilie ndonga. Leo siku tunaingia kwenye mission. Hapo unatakiwa uende kwa kina Juma kule. Ukienda kwa kina Juma kule ukachukue mkono ili tuweze kuingia nao usiku tukapige mishe. Umenielewa?
Baridi mzazi.
Ndio hivyo mwanangu, kiesu Yesu.
Tala noma. Kavipi mishale basi hapo, au sio?
Wewe nenda bwana kwenu mchana ukawae msosi huko. Mimi na familia.
Baridi blaza, dua nene baba.
Angalia tuto za watu wa shule huko utakuja kufungwa bure.
Za asubuhi. Salama wifi, mbona leo umetoka mapema hivi? Ulienda wapi?
Oye, acha tu. Kuna mdeni wangu huko nilienda kumdai. Na nimeambia yule mtu yeye kawaida yake asubuhi mapema anatoka. Ndio maana mimi nikamdamkia.
Kwa hiyo upo vizuri. Kanue mkate basi nibandike tena, maana uji wa chumvi nimeuchoka.
Wewe pika tu uji. Tutakunywa, hamna shida. Kwa sababu mimi huko nilipoenda sijafanikiwa, huwezi amini. Sijapata hata 100.
Sawa.
Ngoja kamuone mama.
Usimwamshe. Amechoka usiku mzima alikuwa anasikiliza kile kiredio kaa saa 11 asubuhi.
Sasa kwa nini unamwacha mama anasikiza redio hivyo? Eh? Ni hatari kwa afya yake. Kwa hiyo jaribu kuwa unamzuia.
Si unamjua mama wewe? Akiamua jambo lake. Mimi nimemwacha tu. Mama. Mama.
Jioni.
Utaweza kweli? Leta basi hiyo ndio nikusaidie.
Hapana.
Mama imefanyaje?
Mimi nilikuwa nimekaa zangu kule, mama ameanguka.
Nikwambia nenda ndani, kaangalia kama kuna akiba yote tumpeke mama hospitali. Fanya haraka. Mama. Mama. Fanya haraka.
Hanifa, hebu punguza. Kata iko chakula kwanza umweke kakako. Fanya haraka bwana.
Kwani wewe hauli sasa hivi?
Ha, nimeshakula jikoni huko. Iko cha kwako tu na kakako atakushangaa wewe umemimina chote.
Kajua hujala.
Nimekula. Nimekula mwanangu.
Ufi naye amekula?
Eh, tumekula wote huko jikoni.
Haya.
Hanifa,
Abe.
maisha kwa kweli ni magumu. Katika kijiji hiki mimi nilikuwa wa kwanza kuja hapa mwanangu. Nilikuja peke yangu. Sina ndugu wala nini. Nilikuja kutafuta maisha. Siku hiyo hiyo ndipo baba yako nilipokutana naye. Akanipatia hifadhi ya siku moja tu. Na usiku huo tulianzisha mahusiano. Tukapendana sana na yeye akanipenda. Lakini baba yako alijihusisha zaidi, yani alibobea katika uteja. Basi akaniaga akaondoka.
Kwa hiyo mama, unamaanisha kwamba baba yangu aliondoka na kuitelekeza familia yake kwa sababu ya madawa ya kulevya?
Ndiyo mwanangu. Alipoondoka hakurudi tena mpaka hivi leo. Sijui kama yuko hai ama amekufa.
Sawa. Vipi kuhusu kaka Kibanio? Naye baba yake ni nani?